A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hii ni dua ya mwezi 9 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ij'al li fihi nasiban min rahmatika alwasi'ah wahdini fihi libarahinika as-sati'ah wa khudh binasiyati ila mardatika aljami'ah bimahabbatika ya amala almushtaqin. Ewe Mwenyezi Mungu, nijalie nilipate fungu la rehema zako pana, uniongoze kwenye burhani zako zing'arazo, na nishike mkono kuelekea kwenye radhi zako jumuishi kwa mahaba yako, ewe uliye matarajio ya wenye shauku. Dua ya mwezi 9 ambayo tunaendelea kuisoma inatufundisha ndani yake mambo yafuatayo. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ij'al li fihi nasiban min rahmatika alwasi'ah, nijalie nilipate fungu la rehema zako pana ndani ya siku hii au ndani ya mwezi huu. Wote tunafahamu kwamba mojawapo ya sifa za mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuwa ndani yake rehma za Mwenyezi Mungu huwa ni pana sana. Upana wa rehma za Mwenyezi Mungu sio dhamana ya kuwa na rehma hizo za Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye anazitaka. Ni mfano wa tajiri anazo pesa nyingi na wewe ni jirani yake, sio dhamana kwamba kwa sababu tajiri ana pesa na wewe zile pesa utazipata. Au wewe tajiri anazo pesa lakini wewe ni mfanyakazi wake, haimaanishi utajiri wa tajiri ule kwamba kwa sababu wewe ni mfanyakazi wake ule utajiri wake utakuwa ni haki yao kuupata. La, yapo masharti na vipengele na mazingira yanayokufanya manake kuweza kunufaika na ule utajiri wa yule tajiri. Huo ni mfano wa kibinadamu na Mwenyezi Mungu apigii mfano wa kibinadamu. Lakini pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa na rehma zilizokuwa pana. Pamoja na kwamba yeye anazo rehma hizo, haimaanishi binadamu wote wanazipata hivi hivi. Ndiyo, zipo zile ambazo anazitoa bila kuwa na hesabu, lakini kuna zile ambazo hazipati isipokuwa yule ambaye anastahiki kuzipata. Sasa miongoni mwa jambo ambalo Muislamu anaitakana kumba Mwenyezi Mungu katika fungu hilo za rehma za Mwenyezi Mungu ambazo ameziacha wazi na zile ambazo amezifungilia hampi isipokuwa muhusika zaidi, amombe Mwenyezi Mungu ampe fungu ambalo ni kubwa zaidi, kwani Mwenyezi Mungu anasema inna rahmati wasi'a wasi'at kulla shay, hakika rehma zangu zimekienea kila kitu. Kwa hiyo rehma hizo ambazo zimekienea kila kitu, basi Mwenyezi Mungu anatufundisha kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye na kizazi chake, kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu katika rehma hizo tupate fungu kubwa, tupate fungu la kutosha, tupate fungu la kuweza kututosheleza yale mahitaji yetu yote. Isije kutokea kwamba rehma zipo lakini wakati ule hatupati rehma hizo. Sehemu ya pili nasema wahdini fihi libarahini kasatia, na uniongoze ndani ya siku hiyo na uniongoze ndani ya mwezi huo kwenye burhani zako zing'arazo, kwenye zile hoja zako ambazo aliyokuwa na hoja hizo huwa ni mwenye kushinda katika mijadala mathalan. Katika hoja zako ambazo mwenye kuwa na hoja hizo huweza kujua nini la kufanya na nini la kuliacha. Sasa burhani hizo za Mwenyezi Mungu zinazong'ara ndizo ambazo wewe Muislamu, mimi na wewe tunaamrishwa katika maelekezo haya kwamba tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia hizo, katika mwongozo huo, katika burhani hiyo, katika hoja hizo ambazo pindi binadamu anapozipata huwa ni mwenye utulivu wa moyo, ambao katika aya inasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika katika kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo hutulia, katika kumfahamu Mwenyezi Mungu pia vile vile nyoyo hutulia, katika kupata ule uongofu, katika kupata ule mwongozo wa Mwenyezi Mungu nyoyo hutulia. Kwa hiyo hapa tunaamrishwa au tunaombwa katika dua hii kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye burhani zake zing'arazo. Wa khudh binasiyati ila mardatika aljami'a, na nishike mkono kuelekea kwenye radhi zako jumuishi. Hapa tutapiga mfano wa mtoto mdogo.
Mtoto mdogo anapotokea kwamba hajawa na akili ya kuweza kupambanua baina ya zuri na baya lake, huhitaji mkono wa mzazi mwenye huruma, mkono wa mzazi mwenye kujali, kuweza kumshika mkono huo na kumpeleka kule ambapo kuna manufaa yake huyu mtoto. Na lau kwa mfano asipopata mkono aina hiyo, basi mtoto huyu huweza kupata madhara mengi njiani anapoelekea. Sasa fikiria wewe ni mtoto na yule mwenye kushika mkono ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule unakoelekea ni kwenye zile ridha au radhi za Mwenyezi Mungu ambazo ni zenye kuwajumuisha kila watu. Sasa radhi hizo za Mwenyezi Mungu, kutaka kuzifikia radhi hizo, wahitaji mkono wenye huruma wenye kuelekeza sehemu kama hiyo, na hakuna mkono unaweza kuongoza zaidi kama mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mkono huo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muongozo huo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taufiki hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambayo unaombwa katika siku kama hii ya leo kuweza kuiomba, ili Mwenyezi Mungu aitumie taufiki hiyo kufikisha kwenye ridhaa yake. Hapa tunafundishwa kwamba Mwenyezi Mungu, tunataka tukuridhishe wewe, lakini hatujui tutumie njia gani, hatujui tuseme nini, hatujui tufanye nini. Basi wewe tuongoze kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka kwenye sehemu ile ambayo inakuridhia wewe. Bimahabbatika ya amala almushtaqin, tunakuomba haya yote kutokana na mapenzi yako, mapenzi yako kwa viumbe wako na mapenzi ya viumbe wema kwako. Kwa haya mawili tunakuomba uweze kutekelezea tuliyotaja hapo mwanzoni, ewe matarajio ya wenye shauku, kwani kila mwenye kuwa na shauku anakutarajia wewe. Kwa hiyo kwa hayo tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kutimizia. Kwa hiyo kwa mukhtasar, dua ya leo imetufundisha mambo machache yafuatayo, kwamba katika dua hii au katika siku kama ya leo, Mwenyezi Mungu atupe fungu katika zile rehma zake ambazo ni pana, ambazo zilizokuwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhan una rehma, rehma hizo Mwenyezi Mungu usituache bila kuzipata rehma hizo. Vile vile Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza katika zile hoja zake, katika zile burhani zake, katika ule mwongozo wake ambao ni wenye kung'aa. Tatu, aweze kutuongoza kufikia kwenye ridhaa zake. Haya ndio mambo matatu ambayo tunafundishwa katika dua hii ya mwezi 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.